Cha nabii Isaya sura ya 54 aya ya kwanza na kuendelea, anasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa peke yake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, ukaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Ewe yeye ataitwa Mungu wa dunia yote, maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana utupwapo, asema Bwana wako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko matakatifu katika kitabu cha nabii Isaya yanazungumza juu ya habari ya mtu aliyebaki peke yake, ambaye hana msaada mahali popote, ambaye anahitaji kuhurumiwa kimsingi. Na katika maisha ya kwetu sisi wanadamu kawaida, tukionaga mtu ameachwa na yule ambaye alikuwa msaada wake alipokuwa hapa duniani, tunafikiri kwamba ndio amefika mwisho, kwamba hatakuwa na namna tena ya kusonga mbele katika maisha yake. Lakini ukweli ni kwamba Mungu huwa anaingilia kati kwa nguvu mara mbili au zaidi anapokwenda kupeleka msaada kwa yule anayeonekana kuwa ana udhaifu kuliko kwa wale wanaoonekana kuwa imara na kama vile wametosheka na aina ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote kitu cha ajabu sana ni kwamba wale ambao hawana chakula utawakuta wananenepa, wanapendeza, wana furaha, wana amani. Kitu cha ajabu sana, wale ambao hawana pesa kila siku wanapata mahitaji yao. Kama ni mavazi wanapata mavazi, kama ni mahali pa kulala wanapata mahali pa kulala, kama ni mahali pa ni aina yote ya mahitaji, usafiri, hauwakuti wanatembea kwa miguu kwa sababu wao ni wahitaji. Hauwakuti katika shida ya kutembea kwa miguu eti kwa sababu tu moja kwamba wao ni wahitaji. Hapana, hauwakuti katika hizo shida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anapeleka msaada maradufu kwa wale ambao wanaonekana kuwa na uhitaji, wanaonekana kwamba wameachwa, wanaonekana kwamba hawana tumaini tena. Unakuta kuna nyumba ina baba, ina mama, ina watoto waliosoma mpaka chuo kikuu, ina kila kitu cha maana unachokijua wewe hapa duniani, lakini ile nyumba ndiyo haina mahali pa kuishi pa kwake. Wamepanga, wanalipa kodi, na kuna wakati wanateseka kupata kodi, lakini ina kila kitu. Lakini unakuta kuna nyumba ina mama mjane. Mama mjane amejikusanya kusanya na hela zake za kuuza karanga, amefyatua matofali mawili matatu hapo, hata sio imara sana. Amepata kiwanja ka hatua 10 kwa 5, amepata kiwanja ka hatua 10 kwa 5, amejenga banda lake la chumba kimoja. Yeye na watoto wake wengi wanaingia humo, wanalala kwa amani, hawana ugomvi, wanapendana, na mtu akiwachokoza wanateteana. Lakini wale ambao wanaonekana kuwa na elimu, na wengine wamesoma sheria, na wengine wamesoma nini, wamefika huko katika maelimu ya juu, wanaonekana kuachana, hawateteani, hawapendani, hawana msaada wowote wa wao kwa wao, ingawa wanaonekana kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Katika andiko tunalopata nafasi ya kulisoma, Mungu anamwambia mtu aliyetasa aimbe. Anasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako. Kuna wakati yule ambaye anaonekana kuwa mnyonge akiambiwa habari yako anajibu kinyonge, nzuri nzuri.
Kama ndio mtu wa kule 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 karibu na kwetu Songea, akiambiwa tukuoni, anajibu yewo, anajibu kwa sauti ya chini ya kinyonge sana. Akiambiwa kwa kikwao Shimoni na chicha, ana uchangamfu kwa sababu anaonekana, anajiona kama vile ndio amekwisha. Napenda niwape taarifa kusanyiko la jioni ya leo kwamba mwisho wa mawazo yako ndio mwanzo wa kazi ya Mungu kwenye maisha yako. Kama maisha yako yamefika mwisho na kukwama, Mungu ndio kwanza anaanza. Mungu ndio kwanza anaanza. Anaanza moja, hata kama ile moja wewe hauioni katika hali ya kawaida. Mungu ndio kwanza anaanza. Pale mwisho wa mawazo yako, Mungu ndiko anakuanzia. Mungu ndiko anakuanzia. Wewe unasema hapa hakuna njia. Unamwona Bwana anapasua njia mahali pasipokuwa na njia. Unamwona Bwana anapasua njia mahali pasipokuwa na njia. Unamwona Bwana anakuja na msaada wake. Na wewe utashangaa, mbona nilikata tamaa? Mbona nilivunjika moyo? Mbona sikuona kama kuna mlango wa kutokea? Lakini pale pale pasipokuwa na njia ndipo Bwana alitengeneza njia. Ndipo Bwana alitengeneza njia. Kwa hiyo ni tabia, ni kawaida ya Mungu kutengeneza njia mahali ambapo katika akili zetu za kawaida hatuoni njia. Hatuoni njia. Akili yako inafika mwisho kwamba hapa hivi ndio basi, lakini Mungu anatengeneza njia, unashangaa kabisa. Ndio maana unashangaa wakati mwingine, tuzungumze na wale waliokwenda umri kidogo. Unafika umri wa miaka 70, unafika umri wa miaka 80, unasema mimi hapa sasa hivi saa yoyote, unashangaa unagonga 100, unashangaa unagonga 100, 100 hiyo kaa. Unasema lakini mimi nilikuwa nasumbuliwa na sukari, nilikuwa nasumbuliwa na pressure, nilikuwa nasumbuliwa na kifua, kifua kilikuwa kinasumbua sana, nilikuwa nikianza kukohoa sipoi. Lakini unashangaa unagonga miaka 100, unashangaa bado upo, unashangaa bado upo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukadiria maisha yetu sisi wenyewe halafu tumkadirie na Mungu kwamba Mungu na yeye pia eti mwisho wetu sisi ndio mwisho wake. Inawezekana kabisa ni mwisho wa huyo mume kwa huyo mjane, lakini sio mwisho wa maisha kwa huyo mjane. Mjane ndio kwanza maisha yake yanaanza, mumewe tu ndio ameondoka, ameitwa na Mungu, lakini yeye ndio kwanza anaanza kuishi. Ndio maana Biblia inazungumza na yeye aliyeachwa, anaambiwa kwamba watoto wako ni wengi. Anawaambia hao watu waendelee kuongeza kamba. Unajaribu kupiga picha mtu ambaye hauna mume, alafu na watoto wako wawili au mmoja, alafu watu wanaongeza kamba za kuanikia nguo. Unaona watu wanaongeza mapazia kwenye vyumba vingine, atalala nani? Unajiuliza. Lakini Bwana wa majeshi atakuongeza, utakuwa kama mchanga. Bwana wa majeshi hatakuacha kawaida, hatakuacha peke yako, hatakuacha uangamie. Mungu analo tumaini kwa wale waliopoteza tumaini. Mungu anazo nguvu kwa wale wanaoonekana kutokuwa na nguvu. Mimi nakwambia, niwapeni ushuhuda mmoja rahisi. Umetokea kwa muumini wangu hapa ndani siku za hivi karibuni. Yuko mwenzenu mmoja zamani huko aliwahi kuishi, akaja akadanganywa na mganga wa kienyeji. Yule mganga akafanya fanya mambo yake, baadaye yule ndugu akastuka akasema mimi napigwa. Alipostuka akasema yuko anasali hapa, inawezekana akawepo humu au asiwepo humu ndani, lakini anasali hapa ndani kanisani kwetu. Akasema hapana, mimi nitaachana na huyu mtu. Kwa hiyo polepole akaja akaniona ofisini, akaniambia mwinjilisti, nataka kuachana na huyu mtu, amekuwa akinisumbua kwa muda mrefu. Akamwambia wewe, nataka kuanzia leo mimi na wewe tena mambo ya kujifanya unanisaidia sijui nini sitaki. Nataka maisha yangu yaongozwe na Mungu. Yule mganga akasema, yani wewe unataka kuleta masiara. Kwanza kuna vitu vyangu nataka nije nitoe. Akamwambia njoo chukue, siogopi. Akaenda akachukua vitu vyake, akaondoka. Akakaa pale akafanya vitisho vitisho. Yule ndugu akawa anajitahidi kuwasiliana tu na mtumishi wa Mungu kanisani, kwamba mtumishi leo kaniambia hivi, leo kaniambia hivi. Na alikuwa mwanafunzi mzuri sana, na mimi nimempenda milele. Na ushuhuda wake nitakapokuwa mzee ndio nitautoa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi bado kijana, sasa hivi bado niko makoka, inakuwa ngumu sana kuuzungumzia kama unavyotakiwa kushiba. Amina. Akaniambia, anasema hivi, nikamwambia wala usiogope, anakutishia. Mwambie akamalize kazi yake aondoke. Yule bwana akamaliza kazi yake, akaambiwa ondoka, akaondoka zake. Alipoondoka akaenda kuhamia kwenye moja kati ya nyumba za huyo ndugu. Akaenda kukaa.
Sehemu nyingine ambako yule ndugu amejenga, akaenda akaweka makazi mule, na makazi hayo ndio alikuwa anakaa hapo siku nyingi. Wale walikuwa kama mtu anayewasaidia, kwa nini wasimpe nyumba ya kukaa? Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo kama amempa makazi, akafanya nini? Akae hapo, akawa anaishi pale. Ameishi hapo kwa muda, lakini akasema hapana, na ile nyumba ni halali yangu, na kwenda kumuondoa. Yule mganga alikuwa na vitisho, alikuwa na vibweka, alikuwa na bashasha, alikuwa na hizo hemu hemu, lakini nakuhakikishia huyo ndugu alikwenda akamwambia ondoka bwana, na vitunguli sio na vitu gani, anajua mwenyewe alipokuwa anafanyia kazi, lakini alifungasha kilicho chake akafanya nini? Akaondoka. Sio, unanielewa ninachokizungumza? Akaondoka kwenye lile eneo, hakuweza kuendeleza maisha yake pale. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa enzini ndani ya moyo wa yule aliyekuwa anaonekana kama mnyonge, aliyeonekana kama anahitaji utetezi wa binadamu. Mungu akasema utetezi wangu ni mkubwa kuliko utetezi wa huyu takataka huyu. Yule ndugu akashinda ile vita kwa namna hiyo, akaachiwa nyumba yake. Ingawa mikwala ya hapa na pale iliendelea, lakini ilibaki mikwala ya mdomoni. Napenda nizungumze na mtu mmoja aliyeko mahali hapa kwamba inawezekana kuna watu mahali fulani wanakutishia. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa kuna hataka kitu wamekatia ndani ya mwili wako kana kutishia maisha, kana kutishia kwamba ukituchanganya tunanyonya hapa, maisha yako yanaondoka, ukituchanganya. Kwa hiyo wanataka uwasujudie, utekeleze mipango na misheni zao. Lakini nakuhakikishia leo kwa jina la Mwana Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kuhakikishia leo kwamba iko sauti ambayo Bwana mwenyewe ndiye mwenye kusema kupitia sauti hiyo kwamba wewe ni wa kwake. Amekufanya kama mboni ya jicho lake, atakulinda kama yatima, atakaa karibu na wewe kama mjane, atahakikisha kwamba anakupa msaada wake, anakutoa katika taabu, anakuweka katika nuru ya uso wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna uganga wala uchawi wala hakuna kuharibu mimba kwa Israeli. Hakuna jambo lolote ambalo adui analipanga kwenye maisha yako litakalozaa matunda. Hakuna jambo lolote ambalo limeingia kwenye maisha yako likakuletea upweke litakalokaa milele. Lakini Bwana atayabadilisha yote yanayoonekana kuwa giza yakawa nuru. Bwana atayabadilisha yote yanayoonekana kuwa magumu yatakuwa mepesi. Kuna wakati ambapo utavuka ng'ambo ya pili, utapoangalia nyuma utashangaa, utakuwa unajiuliza, nimevukavukaje? Nimevukaje pale? Nimevukaje pale? Lakini utakuwa ni wewe kabisa. Utakuwa unajiangalia, hivi ni mimi nimepona au ni mtu mwingine? Lakini utakuwa ni wewe kabisa. Ninakuhakikishia leo kwa jina la Yesu Kristo ambaye ninamjua. Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Wengine tuko hapa mpaka leo kwa sababu ya Yesu. Wengine tulishatangaziwa kuchanganyikiwa akili miaka mingi, wakachanganyikiwa watoto wao, wale waliotutangazia kikageuka wakachanganyikiwa watoto wao. Kumbe wao walitamba waliposikia sisi ni yatima. Hawakujua kanuni ya kimungu ilivyo. Mtu akiwa yatima kwenye kitu fulani, Mungu anatimiliza kwenye kile kitu ambacho hauna. Na kuhakikishia kile kitu ambacho hauna, kile kitu ambacho unaona kabisa hiki ndio ninachokikosa katika maisha yangu, hicho Mungu anakaa pale kwa niaba yako ili ahakikishe kwamba haupungukiwi. Tunachodaiwa kila siku wa Kristo ni kuwa na imani na Baba. Kuwa na imani na Baba. Baba yako ni mweza. Wewe umeitwa Mkristo sio kwa sababu ya kujaza kwenye fomu. Wewe dini gani? Mimi Mkristo, najaza kwenye fomu. Umeitwa Mkristo ili Kristo akutetee. Na jioni ya leo ndipo ninatangaza kwamba yeyote yule aliyechukuliwa mateka hata kidogo, aliyechukuliwa mateka hata unyayo, aliyechukuliwa mateka hata unywele, anakombolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inawezekana kabisa Wamekuja wakakuona mnyonge, wakachukua kipande cha nguo, watakiona cha moto, kitageuka kuwa kibiriti kwenye kambi yao, kitawateketeza, watakuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kitawateketeza. Hiyo unywele walioubeba kwenye kichwa chako, ukaamka asubuhi ukajikuta una kipara kwenye baadhi ya maeneo, nakwambia hizo nywele zitawawakia huko walikozipeleka kwa jina la Yesu, zitawawakia, hazitawaacha salama, zitawawakia, ninakuhakikishia, zitawawakia, zitateketeza vibuyu vyao, vitawaondolea wao matumaini, watakosa furaha, hawatakuwa na amani, watakutafuta hawatakuona, maana Bwana atakuwa amekukumbatia, amekuficha mambavuni mwake, hautakuwa mateka ya adui hata kidogo. Habadani, habadani. Inawezekana ukawa ulikuwa unatembea hivi, ukatembea ukatembea ukatembea, ukakanyaga ka kitu hivi, unapata mashaka. Wakati ule mashaka yanapoanza, wakati ule Mungu anaingia kazini kwa ajili yako, maanake Mungu anawajua watoto wake na hataki awapoteze. Na nielewa anachokizungumza. Kwa hiyo usiamini tu kwamba shetani yupo, lakini zaidi sana amini kwamba Mungu yupo aliye zaidi ya mambo yote. Usiamini tu kwamba kuna uchawi, lakini amini kwamba mganga wetu ni karibu, ashindwi na uchawi. Upendo kutufia ni dawa yake njema. Imbeni sifa za Yesu Bwana, pweke imetukuka jina lake Yesu. Sikia, na hiyo kwenda na hapa kidogo, alafu tuende kwenye maombezi. Amen. Atufai kuwa hai, tusimame, wala